Hapa Kenya mtu wa PP1 ndio mtu wa university huko TZ. Na kesho Oscar Sudi anakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho.
Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika saa hii niwaambie mpange laini niwapee 2,000 2,000 nitawapea nyinyi wote. Unasikia?
Kuku wewe.
Huyo ndiye atakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho. Huyo ndiye atakuja huko kuwafundisha. Degree ya Oscar Sudi ako nayo huko ni ma masters. So tutampeleka huko afundishe nini? Watanzania lazima mtuheshimu. Lazima mtuheshimu. Kwanza nyinyi, mimi nashangaa maviwete wanatoka huko Tanzania, wanafikanga hapa Kenya aje kama wana mguu. Yaani kiwete amekubali atembee kutoka Tanzania hadi Kenya ili aishi tu Kenya, kwa sababu hapa kuna freedom.
Hoteli hapo ikiwa ni commission yake kwa hiyo kazi ya kujenga stadium. Wizi ya mashamba ndio imezidi.
Really?
Na huyu Arap Mashamba. Si mnajua Arap Mashamba? Sasa amechukua 5 acres pale Ngong Road. Na hiyo watu contractor ambaye anajenga hiyo stadium ya Talanta Hela ndio anamjengea hiyo hoteli kama commission yake ya kumpatia hiyo kazi.
Mambo bado.
Na hii ndio maneno tunataka tukomeshe. Na tutakuja kukomesha.
Gachagua alikunywa bangi akasema 2027 election kutakuwa na vita. Hiyo bangi anavuta avute kutoka chini
Oh my God.
namna hiyo, awacha ujinga.
Nilikwambia waibaji 90 98%. Angalia hawaolewi, hawakai kwa ndoa. Akishabia wanamepiga makofi, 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 makofi. Haleluya. Pigia jirani yako haitano. Akifika nyumbani ni arrogant.
Watanzania kenye mnatushindia tu sisi wa Kenya ni uchawi. Juzi Bien ameshinda award tukanyang'anya nyinyi kuwa msanii bora East Africa. Sasa hii mumeroga Bien, akienda choo choo haitoki. Sasa shida yenu ni gani? Kwani nyinyi mnataka mshinde kila kitu? Msanii wetu Bien sasa hii alishinda hiyo award na nyinyi sasa hii mmeroga yeye kwa sababu nyinyi ni wachawi. Watanzania hiyo uchawi wenu utaisha tu. Ngoja Yesu arudi. Shetani awalambe uso. Bure kabisa.
Sisi ni Wakenya. Hakuna mahali utatupeleka. We are free to talk. Una deport aje Mkenya kama gunia? Kwa senior counsel, senior counsel.
Ahol Martha Karua, holo.
Martha Karua, you are very ulikuwa right. Ulikuwa tunangoja tu polisi akupiga tu kofi pa. Hawana maloya na majudges wa kutosha. Ndio maana Martha Karua na nani Mutunga walitolewa Kenya waende wawasaidia. Angalia constitution ya Tanzania, constitution ya wazembe.
Halo gavana anatembea. Habari ya Kitale boss? Ama bado uko jela? Nilikuwa nauliza sasa wewe ni mkubwa wa polisi na utashikwaje na polisi? Kwani huwezi piga mtu karate ya kikanjo bwana? Na hao polisi wanakushika, wakati wanakushika wanakuambianga aje? Kwa sababu sasa wewe ni mkubwa wao. Sasa mimi nauliza sasa ile wanakuambia sasa, tuseme wanataka kukuweka pingo, wanakuambia aje? Romeo papa. Wanasema Romeo papa kaa chini.
Oh my God.
Natembea bana. Mimi nakwambia utembee, utembee hivyo hivyo mpaka State House. Nitakuja hapo Kitale tukunywe chai next week. Na uniite ofisi yako bana.
Hao wengine bure kabisa. Siku hizi warembo wamefuata mambo ya uchawi. Unatongoza mrembo, unapeleka yeye kwa nyumba, unampata ameweka shanga kwa kiuno. Eh? Yaani mimi mwanaume na akili zangu na utajiri wangu nioe mwanamke ambaye ni mchawi ameweka shanga kwa kiuno. Siku hizi wasichana siku hizi wanafikiri ati urembo ni shanga. Hiyo shanga umeweka kwa kiuno dadangu ni uchawi. Na hakuna mwanaume ataoa mwanamke ambaye ameweka shanga kwa kiuno ati inatengeneza matako. Bure kabisa.
Atakuwa anajihurumia kwa ndoa. Mwisho nashukuru baba na William Ruto.
Kwa nini?
Sababu wachawi wa Homa Bay yote, wachawi wameenda recess, wameenda recess. Hii mwaka yote wataroga watu, watu wa Homa Bay mmepata nafuu. Jojo kupitipiti. Oringe papandi. Mwingine ni mweusi anaitwa Chieng mrefu na ponda. Usiku wameroga watu, wameroga kiwanja, wameroga kiwanja, giroga kiwanja mpaka wakafanya gori kaenda diro.
Mtu anasema Ruto 10 bila break na hata kunyoa hajanyoa.
Oh yeah. Karura Forest.
Na mbadilike nyinyi majenzi, nyinyi majenzi mbadilike, ambao walienda kufuruga Mama Samia Suluhu.
Sasa mtu kama Kasipul anashinda hapa Tanzania na kulwa anarudi hapa Kenya.
Yote tano tisa ni ya kwamba I am not going to apologize.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Tanzania, nyinyi watu wa Tanzania, ile kitu mnatushindia ni Kiswahili, na hata Kiswahili sio mdomo yenu, mnakopi kwingine.
Game ishaisha hii.
Mumekopi watu wa Mombasa, na Mombasa ni Kenya. Si mmekopi hiyo Kiswahili yenu hapa wa Mombasa?
Kwamba Watanzania hawana time na nyinyi. Watanzania hata wafuatiangi vitu zenu, hawana time na nyinyi, hakuna kitu wanaofuatilia. Stop wasting your energy, mkitweet, mkifanya nini zote, Watanzania wanapenda Mama Samia Suluhu. I'm not going to apologize.
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Ai!
Masemaje nyinyi watu wa Tanzania, mashoga nyinyi, mwache kutupima bangi nyinyi. Mna nini? Mna nini nyinyi? Nyinyi hamuna kitu nyinyi, Kenya imewashinda. Hata mimi najua Kiswahili. Kenya imewashinda mbali sana. Kenya iko na wasomi. Wachaneni na hiyo mchezo wenu. Watoto wenu wanasoma hapa Kenya, tunawafundisha Kizungu. Mtoto yeyote ama kijana yeyote anaongea Kizungu Tanzania ni Kizungu ya Kenya. Huyo ni mwalimu wa Kenya amefundisha yeye. Hata niko na Watanzania karibu 10 nafundisha Kizungu. Wachaneni na sisi. Sisi tumewashinda kiuchumi, kimagorofa, kikila kitu, kifinansi. Yaani Kenya ni parastatal. Mwachaneni na sisi nyinyi watu wa Tanzania. Tutawanyonga nyonga nyinyi. Achaneni. William Ruto, achana na hawa makachero hawa mashoga hawa wakina Diamond. Diamond, kama kuna inji watu wanadharau ni inji ya Tanzania.
Ya maana mimi nashukuru Gladys Wanga. Watu wa Homa Bay unajua ni watu wamezoea ku night running. Olympic ya usiku wanafanya sana. Are you getting me right? Thank you. Gladys Wanga aliwaletea ile stadium ili wawache kuroga wamama wajane na wasusu, waroge kiwanja. Kiwanja ukiroga huta kiwanja ita complain.
Kwani kiwanja imerogwa?
Wanarukaruka uji na gine nini fanya katengeleka mguu ya tatu narukaruka hapa katikati. Wamama wanarukaruka na Karura Forest inakulwa na hewa. Are you getting me right? So watu wa Homa Bay, kitu ya kwanza Madaraka Day imefanya watu wa Homa Bay wenye wako na mabibi wameoa Waluhya. Ya pili, watu wa Homa Bay wenye walikuwa na ndulume ratego wameponywa na miujiza ya baba. Watu wa Homa Bay. Ya tatu, Homa Bay imepata maendeleo juu sasa Homa Bay ni fourth city. Tuko na Nairobi City, namba 2 ni Mombasa, namba 3 ni Kisumu. Homa Bay ni city ya nne. Capital city of Kisumu ni Homa Bay.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu bloody fucking.